Mwingine inachafuka. Bukavu batu mungie. Vitu vinachafuka.
Mpaka wakimbie.
Espoir.
Kwa jina la Yesu. Mwa shule risasi hano one tu. Maana piga risasi hapa bie linakukamata watu. Juu yako.
Naam, karibu sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo. Bado tungali tarehe 3, tarehe 3 kabisa, siku ya kwanza. Karibu sana kwenye habari zetu ambazo tunazo katika siku ya leo. Salamu alaykum kwa wale wote ni Waislamu ambao wako mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuweze kukaribisha wote na asante sana kwa wale wote ambao wanaochagua kituo bora cha matangazo ambacho ni Muteba TV. Inakupa habari mpya kila inapotoka kwenye uwanja wa vita pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na duniani kote. Karibu sana tukupe update ya siku ya leo, bado ni mpya na bado ni mpya kabisa. Karibu sana, endelea kusikiliza habari katika siku ya leo. Bukavu, Bukavu kuanzia tarehe 2 usiku huu huu, kwa wale ambao bado wangali Marekani, wao bado usiku. Sasa hapa kwa mkia tarehe 3 au 2 ya siku ya leo, ya siku ya kwanza, kwa sababu wengine wangali tarehe 2 na wengine sasa hivi ni tarehe 3, kama vile hapa Bukavu, kwa ambao wako Bukavu tayari ni tarehe 3 kabisa ambayo wazalendo wameingia kwenye mji wa Bukavu. Wazalendo wameingia kwenye mji wa Bukavu, maeneo zote, Kan TV pale, maeneo yote yale kumeingia wazalendo. Kwa sasa wameingia kwenye mji wa Bukavu, huku wakapambana, wakipambana mapambano makali, lakini hawaonekani kama M23 wako pale maeneo yale. M23 wameonekana, viongozi wakuu wote wameweza kukimbia maeneo ya Bukavu kuelekea Goma. Viongozi wote wakubwa wameshakimbia maeneo yale. Kwa sasa kumebaki tu wale ambao ni wanajeshi tu wale wa M23 ambao wanaonekana kupanda kwenda kabisa kwenye uwanja wa vita kule, lakini mambo yameshachacha, mambo yameshaharibika kwa sababu tayari kwenye mji wa Bukavu wazalendo wameshaonekana kwenye mji wa Bukavu. Vita sasa hivi ni hatari. Nakumbuka walisema ya kwamba hawataacha kupigana hata iwe mjini, watapigana vita endapo raia wakitembea watapata cha mtema kuni, kama wanavyozungumza wengine Kiswahili kabisa kile cha kisasa, watapata cha mtema kuni kwenye maeneo zote zile. Kwa hiyo raia wote wanasema ikaeni ndani, msitoke nje. Vita ni kali sana ambayo inaendelea kwenye uwanja wa vita pale pote Kan TV kote kwenye mitaa yote ya Bukavu pale tayari wazalendo wameshaonekana maeneo yale ya Bukavu, lakini huku raia wasiwasi ikiwa nyingi sana, wengine wakikimbia maeneo manyumba zao, wengine wakienda tofauti tofauti sehemu ambazo hazijulikani, lakini wanasema ingieni ndani ya manyumba, tulieni kabisa. Vita inakuwa ni kali sana, wazalendo wameingia, wamebomoa zile ukuta zote za M23 ambao walikuwa maeneo yale, maeneo zote za vita wameshagomboa maeneo zote. Kwa sasa wazalendo wameingia kona zote, wameingia kona zote. Wale ambao walikuwa wanapigana kule ngambo za Kamanyola wameshaingia, au ambao walikuwa wanaingia ngambo za Walungu tayari wameingia. Unajua hizo ni barabara mbili, hizo ni barabara mbili kabisa. Upande ya Walungu ni barabara ya pili ambayo inakwenda hiyo barabara mpaka Lualaba mpaka Mbuji-Mayi, ndo wale ambao wanapigana upande ule, na hao ambao wanapigana upande wa Kamanyola ni hiyo barabara inakwenda moja kwa moja mpaka Uvira. Sasa hao maimai wote tayari wameshaingia kwenye mji wa Bukavu, Wale ambao walikuwa wanapigana upande wa Kamanyola waligomboa Kamanyola na wameshaingia Bukavu. Inamaanisha sasa kule kota kule tena M23 na hao ambao walikuwa wanapigana kwenye barabara namba 2 ya kwenda Walungu tayari wameshaingia Bukavu. Tuliwaambia kwenye taarifa tulizopandisha hapa, tukawaambia maeneo yote ya Walungu na wapi sio mbali sana na Bukavu, ni maeneo ambapo sio mbali sana kabisa. Wakiongeza nguvu wanaweza wakafika kwenye mji wa Bukavu. Kwa hiyo kwa sasa M23 wanazidi kurudishwa nyuma kabisa, huku wakionekana gari zao chache zikienda kwenye mapambano kule, gari sita zikiwa zinapambana, lakini tayari wazalendo wameshaingia kwenye mji wa Bukavu. Vita itakuwa ni kali sana pale kwenye mji wa Bukavu. Kuna watu wengine wananiandikia message wanasema kwamba mbona unatangaza upande mmoja? Jamani, mimi siwezi kutangaza kitu ambacho wewe unataka. Ni vigumu sana kwa sababu watu ni wengi hapa maeneo kwenye channel ya Muteba TV tunatangaza kila ambacho kinapatikana kwenye uwanja wa vita. Kama kinakuwa kinakuuma, basi uweze kuvumilia kwa namna hiyo, na kama unaona hakiendi upande wako, uweze kuvumilia namna hiyo. Siwezi kutangaza kila ambacho wewe unapenda, bali tunatangaza kila ambacho kiko kwenye uwanja wa vita. Kama kinakuumiza, basi unamezea namna ile, kwa sababu ndicho kinachopatikana kwenye uwanja wa vita. Kama kinaumiza upande wa serikali au upande wa watu wengine, basi vumilieni, kwa sababu ndicho kinachoendelea. Kama ni upande wa M23 na watu wengine, kama vinawaumiza kwa wale ambao wako maeneo yale, sisi hatuongezi kitu, bali tunatangaza kile ambacho kipo kwenye uwanja wa vita. Kama hivi M23 wanakimbia kwenye mji wa Bukavu, viongozi wameshakimbia, wameondoka. Sisi hatuwezi kugeuza habari ya kwamba tuseme oh, wazalendo hawajaingia Bukavu wakati tayari wameingia Bukavu, au tuseme M23 hawakimbii na huku kumbe wako nakimbia. Ni kitu ambacho kitawezekana. Sisi tunatangaza ukweli ambao upo sahihi kwenye uwanja wa vita na kile ambacho kinachoendelea. Mapambano yanazidi kuendelea huku wazalendo wakisema, raia na watu wengine wakisema msipigane huku katikati ya mji, bali mtoke nje. Kwa hiyo M23 wao wengi wao hawataki kuachia maeneo yale. Hebu tazama, tutakuja kurejea hizi picha mbalimbali ambazo ziko hapa kwenye mji wa Bukavu.
Bukavu batu mumbio, vitu vinachafuka,
Uende kunyumba mbio.
Vitu vinachafuka Bukavu, maimaje ile wewe ile mabarabara, vitu vinachafuka saa hii Bukavu, vitu vinachafuka, vitu vinachafuka. Vitu vinachafuka, vitu vinachafuka ba.
Na vitu itachafuka, Vitu itachafuka huko sasa.
Vitu viko Vitu vinachafuka.
Kutokea
Wota fanya.
Unaogopa nini? Toka.
Atakifanya.
Naam, huo ndio mji wa Bukavu ambao tayari M23 wameshafika, na kuna picha nyingi sana ambazo bado wanatutumia kwenye watu wetu ambao wako maeneo zote za Bukavu, ambao wanazidi kusema wanaanza kusambaa kwenye mji wote wa Bukavu, huku wakielekea Muvile upande wa mjini kule kwenye Rompwe pale ambapo walifanya pale kwa essence pale kote. M23 wanaanza kuelekea ili wakamate zile ofisi zote za serikali, kwa sababu wakikamata zile ofisi zote inakuwa inapendeza sana. Kumbuka wanajeshi wengi sana wa kutoka Rwanda, wa kutoka Uganda walienda kule. Kwa hiyo wote wamepigwa maeneo yale, na huku wakianza kurudishwa, kwa sababu kule watu wanakufa sana kwenye uwanja wa vita, hakuna kukimbia. Yani unajua upiganaji wa maeneo yale, upiganaji wa M23 na upiganaji wa Maimai tofauti. Kuna mtu aliuliza swali akasema Maimai ni nani na mzalendo ni nani? Maimai ni watu wanaopigana dawa, hata upige risasi halingii. Yeye unavyopiga risasi ndivyo unavyozidi kumpa hasira, anakuja na kushika na mikono yake miwili, anaweza akakukamata hata na akakunyonga hata na mikono. Au ndio wanaitwa Maimai, na ndio wenyewe wameshaingia Bukavu, na hao ni watu hatari sana ambao wanaanza kupigana vita zamani sana, wana historia kubwa, hata Wanyarwanda wanafahamu hiyo, hata watu wengine wanafahamu hiyo. Hao Maimai wana dawa, hata upige bomu hafi, hata upige risasi halingii. Ndio wenye tayari wameingia kwenye mji wa Bukavu. Au watu ni hatari sana, na wakiamua huwa wanaamua. Au ndo kabila inayoitwa Maimai, ni kabila ya Wabembe, hata Wafulero na watu wengine. Sasa wazalendo ni tofauti na Maimai. Nataka niwaeleweshe, mzalendo hana dawa, ila anapigana kwa sababu ya nchi yake kabisa, anajitolea. Lakini Maimai ni kama jeshi rasmi ambayo ni wakuu wa wazalendo. Wao huwa wanakaga pale, wanapiganaka, wana historia ndefu sana hawa, tangu kipindi cha vita ya zamani sana. Walikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Bavu Moya. Hawa hawachokage, na sasa hivi wana General Yakutumba. Huyu ni hatari sana, hata ukipiga risasi alingii. Ni watu ambao wanaweza akapotea akaenda popote. Kwa hiyo hawa ni hatari. Kwa ushauri ambao kama channel ya Muteba TV tunataka kuwaambia na kuwapa uraia, ikaeni ndani, kwa sababu vita ni kali. Utofauti ambao uko hapa, hawa M23 wao huwa hawakimbiagi sana, bora afie kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo wana roho ngumu sana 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 kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo ingekuwa kwamba ni FARDC gisi hawa wazalendo wameshaingia, ingekuwa washachia ule mji wa Bukavu tayari, lakini hawa M23 wao wanang'ang'ania mji wa Bukavu na huku hawa tayari wameshaingia na wazalendo. Maanake ni vifo tu ndio vitakuwa pale, kwa sababu wale ambao wameingia pale kwenye mji wa Bukavu, ukipiga risasi aliingii kwa wale wazalendo au Maimai. Kwa hiyo maanake watu watakamatwa mateka pale, silaha zote zitakamatwa ambazo M23 walizileta pale kwenye mji wa Bukavu. Hali itakuwa ni imechacha, hali itakuwa ni mbaya sana kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo tunapoendelea na taarifa zetu katika siku ya leo, huku maeneo zote kule kwenye Kamanyola, wapi masasi inatawala na vikosi vingi sana vinaongezeka ili wakamate mji wa Bukavu, na hivi hawajadhibiti mji wa Bukavu, ila wameshaingia kwenye mji wa Bukavu, na wengine waliingia wakatoka wakasema, raia watakufa, kungali wasiwasi, lakini wanazidi kuingia kwenye, kwa sababu unaona huyu adui au mtu mwingine anapoingia mahali ulipo, manake ujue kwamba nguvu zimeisha. Hawezi ukachungia adui mlangoni. Ndiyo kila ambacho makamanda wakuu wa wazalendo walivyokuwa wanazungumza, wakiwa wanasema ya kwamba sisi hatuwezi tukachungia adui mlangoni, adui tunamfuata kule kule. So yale mapori yote ya Bukavu, mapori yote ya Walungu, mapori yote vita ilitawala, na sasa M23 wameshakusanywa tayari, wapo kwenye mji wa Bukavu, na kwenye mji wa Bukavu tayari wazalendo wameshaingia kwenye mji wa Bukavu. Kwa hiyo siku ya leo itakuwa ni hatari sana, mchana mzima watu waikae ndani, na isitoshe wanahitaji washike maeneo yote muhimu ya maeneo yote muhimu, lakini viongozi wote wa hawa M23 wameshakimbia maeneo yale kwa sababu vita ni kali sana, wameshapanda magari zao wanaondoka, lakini kuna magari ambayo tuliwaweza kuwekea hapo, walianza kukimbia viongozi, lakini wengine walikuwa wanasema kwamba wanakwenda na ramforo au wanapandisha ramforo kwenye uwanja wa vita. Hicho kitu si kweli, bali wale ni wale wanaotoka kwenye mji wa Bukavu wanaelekea kwenye uwanja wa ndege wa Kavumu kule kote. Kwa hiyo lengo na mazumuni ni kukamata mji wote wa Bukavu, na ndivyo inavyoendelea kwa sasa. Lakini pia msisahau vita ndo imeanza, vita ndo imeanza, na hii vita tunapozungumza hapa inaweza ikaleta Manufaa makubwa sana au hasara kubwa kwa upande wa jeshi la Rwanda, kwa sababu kitu ambacho kiko hapa kwenye uchambuzi wetu ni kwamba hawa watapigana na watawashindikiza mpaka Rwanda, ndivyo wanavyotaka wao hawa Maimai. Wakimaliza kusafisha maeneo yote ya Goma na Bukavu, wanaingia mpaka Rwanda. Kwa hiyo hapo sijui, tutazidi kuambia kile ambacho kitazidi kuendelea kwenye channel ya Muteba TV. Hapa tunakupakulia habari mbichi. Hebu tazama tena kwanza kidogo tu jinsi hawa M23 wanavyotoka kwenye mazingira yao, kwamba wanakwenda ku renfort. Renfort hauwezi ukaipandisha kwenye mji tena. Renfort huwa inaenda. Ukishaona hivyo manake wale ambao wako kule mbele kote wameshaisha. Ya wale ambao wako kule mbele, kwa sababu tayari Maimai wameshaingia kwenye mji wa Bukavu, na wakishaingia kwenye mji wa Bukavu, wewe hauwezi ukatoa tena renfort mle mle kwamba unakwenda kupigana. Hicho ni kitu ambacho kwa utaalamu wa vita hakipo. Renfort wao wanatuma kabisa kule kupori. Kwa hiyo wale wa kupori manake waliwamaliza, waliisha. Yaani hapa tusidanganyane, M23 wameisha, wameuawa vibaya sana na jeshi la Maimai. Sababu ange unapopigana na mtu alafu risasi halingii, wewe unakufa, yeye hafi. Kwa tunapoendelea na habari zetu, endelea kusubscribe, like, comment. Channel ya Muteba TV inazidi kukupa habari moto moto, habari ambazo zipo ndani ya channel ya Muteba TV zinakupa habari kabisa za kupakuliwa kwenye sufuria. Tunapoendelea na habari, narudilia tena kwa wale wote wanaotangaza, wanaoandika message zao kwamba mbona unatangaza upande. Mimi natangaza kile kinachoendelea kwenye upande, na siwezi kwenye uwanja wa vita, siwezi kutangaza kile ambacho mshabiki anapenda, ni kitu ambacho hakitawezekana. Kwa hiyo tuzidi kufuatilia taarifa, tuzidi kuwa makini. Kama taarifa inakuumiza uweze kutulia, na kama zingine zinaweza kuwa nzuri kwako uweze kutulia kwenye taarifa za habari. Tunaendelea na taarifa zetu. Hizo ni comment tu ambazo tulikuwa tunapitia pitia. Watu wengi wanalalamika sana, lakini sisi hatuko kule, tunatangaza kila ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo tunapoendelea na taarifa zetu kwenye vyombo vyetu vya Muteba TV, tunaangalia hali ya usalama ambayo inayopatikana pale kwenye mji wa Uvira, pale ambapo usalama ni mkubwa sana, ambapo hakuna hata inzi ya kupita barabarani, huku serikali ikiongeza nguvu, wanajeshi ni wengi sana, na wale wanajeshi wote wameshapanda huku. Wazalendo kwanza ndio wametangulia, wameingia kwenye mji wa Bukavu, kisha maskari wako nakuja nyuma ili wadhibiti maeneo yote ya mji wa Bukavu. Na hapo tunavyosikia habari hizi ni muda wa wiki moja tu, siku chache tu wataingia kwenye mji wa Goma, sababu watasafisha maeneo yale yote mpaka mji wa Goma, huku maaskari wengi wa kutoka Uganda na Rwanda wameishia kwenye uwanja wa vita. Wale wa M23 ambao walikuwa wanatoka, sio kukimbia. Unajua kuna utofauti wa kukimbia. Mtu anaweza akakimbia akarudi tena, lakini hao wanaishia kwenye uwanja wa vita, yani wanapigwa, yani mpaka wanakufa kwenye uwanja wa vita. Kwa wanavyozidi kuisha ndivyo wazalendo wanavyozidi kusogea upande kabisa kuendelea mbele na uwanja wa vita, kwa sababu pale Sake, maeneo yote ya Lubero, wa M23 ambao walikuwa maeneo yale tayari wamesharudi. Habari kuu katika asubuhi ya leo kwa wale ambao wako Marekani, mchana wa saa 7 kwa wale ambao wako Afrika, ni kwamba Maimai Wazalendo FARDC wamesha kanyaga kwenye mji wa Bukavu, mjini wote tayari wapo, na vita sasa hivi inapiganwa ndani ya Bukavu. M23 hawataki kutoka mle, wengi wao wanapenda piganie mle mle, sababu naona hakuna hasara, hata raia wakifa ni kama hakuna hasara kwa upande wa wengine. Lakini Maimai pia na yeye pia anaambia raia wakae ndani, kwa sababu ni vita moto moto kwenye magorofa. Tunazidi kupa hizo taarifa, endelea kusubscribe, like, comment. Tuwatakie tena mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa wale wandugu zetu ni Waislamu, tuwatakie mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia kwa Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Tukutane tena panapo majaliwa, muda sio mrefu tutapandisha habari, kwa sababu ni habari ni nyingi sana, update ni nyingi zinazotukuta kila wakati hapa kwenye channel ya Muteba TV. Chao.